Nimewaletea habari mbichi. Tutaongelea hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo. Tutaingia ndani ya taarifa kuhusu vita. Vita vikali vilikuwa kabisa ndani ya Sud Kivu. Operation ya usiku ilifanyika ikafanywa na wanajeshi wa Burundi FDNB wakiwa pamoja na wazalendo alafu na FARDC wakatake position za AFC M23 Twirwaneho ndani ya Sud Kivu, zone de Rurambo ikawa kabisa moto. Ni habari ambapo nitawaambia jinsi kabisa operation hii ilifanyika usiku wote kabisa wa kuamkia asubuhi ya leo vendredi le 18 juillet. Habari zetu tutaongelea taarifa mbalimbali tena tofauti. Kabla ya kuingia na taarifa zetu kamili, na waomba kujiabone, msubscribe ndugu zangu, ili kuendelea kuwa nami tano kwa tano. Partage habari hizi ziwafikie wengi. Jiunge nasi ndani ya grupe yetu ya WhatsApp ukituandikia kwenye namba hiyo, au guse kwenye linki ambayo iko hapo chini ya titre. Kumbuka kucomment na kulike pia. Habari zetu kama nilivyowaambia, usiku wote kabisa, usiku huu wa kuamkia leo vendredi ni usiku ambao FARDC, FDNB, Wazalendo walifanya operation kubwa tena kali dhidi ya position za AFC M23 Twirwaneho ndani ya Sud Kivu. Zone de Rurambo, eneo yote ya Rurambo kabisa ilikuwa attaquée par FARDC, Wazalendo, FDNB, armée burundaise. Wakatake eneo kama Rudefu, Kahololo, Rwikubo, eneo ambazo ziko ndani kabisa AFC M23 na Twirwaneho. Vita hii ambayo ilianza 19h za jioni ya jana, vita hii ilikuwa kubwa, ikaendelea kabisa mpaka kufika majira ya 3h du matin, ndipo vita hii kabisa ilikuja kutulizana. Vita hii ambayo FARDC, Wazalendo na FDNB walianzisha ilikuwa ikivizia position za wale wa AFC M23 na wa Twirwaneho. Rudefu, Kahololo, Rwikubo, hii yote ni zone de Rurambo, wakaja kuikamata. Ndugu zangu, zone yote de Rurambo kumekucha na FARDC na FDNB wako nayo yote kabisa. Hapa asubuhi ya leo mapema, baada ya operation hii ambayo ilifanya AFC M23 na Twirwaneho kabisa kushindwa na kurudia nyuma, wakarudishwa nyuma na kupoteza maeneo haya ambayo walikuwa wamejenga ndani position zao. Asubuhi ya leo mapema, Twirwaneho imetangaza ya kwamba hii ataki ambayo FARDC na Wazalendo na FDNB wamefanya zidi ya population ya Wanyamulenge na kuja kukamata eneo hii ya Rurambo, FARDC inapenda iendelee kusonga mbele ikiatake peuple ya Wanyamulenge. Tuko naendana wao wanatangaza ya kwamba ni FARDC ambayo inapenda kuelimine hii hawa Wanyamulenge. Walisema ke hawa wa FARDC na wazalendo ambao wanatake Rurambo na kuikamata wanapenda toujours waendelee kukamata maeneo yengine, ila wakiwa na lengo la kuelimine Wanyamulenge. Wanasema ya kwamba vraiment communauté internationale isikae kimya wakati FARDC ele wazalendo FDNB wako nafanya massacre zidi ya Wanyamulenge. Tofauti kabisa na taarifa ambazo tunazo huko, ni position ambazo zilishambuliwa na wakatimuliwa ndani wote, zone yote Rurambo ikakamatwa, na kuna wakaaji toujours ambao wako hapo ndani ya maeneo haya baada ya kutimuliwa kwa AFC M23 na Twirwaneho ndani ya maeneo haya. Kwa hivyo tangazo hili ambalo huwa wanalitia nje namna hii ni kwa ajili ya kutaka kusimamisha operation za Kongo dhidi ya hawa wavamizi ambao wanaivamia Kongo. Tunaendelea na habari zetu. Hiyo ndiyo hali kabisa ndani ya Rurambo, ilikamatwa yote zone de Rurambo kabisa, mkiwemo maeneo kama Kahololo, Rwikubo, Erudefu zote zilikamatwa na FDNB, Wazalendo pamoja na FARDC. Tunaendelea na habari zetu. Yule ambassadeur wa Uganda alikuja kuhojiwa kabisa na Kinshasa kutokana na kufunguliwa kwa ile mpaka wa Bunagana. Huyu alihojiwa na Kayikwamba Therese Wagner jana le 17 juillet, ndipo kabisa ambassadeur wa Uganda ndani ya Kinshasa alikuja kuhojiwa kuhusu kufunguliwa kwa Bunagana. Hii ni localité stratégique kabisa ndani ya mashariki mwa nchi ya Congo ambayo iko occupée par les rebelles du AFC M23. Therese Kayikwamba Wagner alikuja kupatana sasa na huyu diplomate wa Uganda, akamwambia vipi kabisa Congo haitaki kufunguliwa kwa hii ile nani frontière. Aujourd'hui huyu ambassadeur aliitwa baada ya Uganda kukana ya kwamba hawajui kama ile mpaka ilifunguliwa. Aujourd'hui Therese Kayikwamba Wagner alimwambia ya kwamba ile mpaka inapaswa kufungwa paske Kongo kabisa haipendi kabisa kuendelea kuingiliwa kabisa kila wakati kupitia mipaka tofauti ambayo AFC M23 inaimiliki. Wanapenda nchi voisin ziheshimu kabisa souveraineté ya Kongo. Hakuna kingine ambacho alimwambia kabisa alimwagiza kabisa, yani kuagiza nchi ya Uganda ifunge mpaka wa Bunagana. Tunaendelea na habari zetu mbichi. Taarifa tunazo kabisa, yule gouverneur militaire general Major Evariste Somo Kakule alikuja kuelekea ndani ya frontiere ya Kasindi Lubiriha, hapo ni 90 km mu nord est de Beni. Alikuja kufanya visite yake hapo kwa ajili ya kuona hali ya usalama pia socio-economique des habitats. Wakati alifika huko alikutana kuna kesi kabisa ambayo iko huko kutokana na ujenzi wa barabara route Kasindi Beni Butembo. Hapa alikutana huko kabisa population wanapenda hiyo route ifanyike. Pia walikujaka kutia ndani pesa yao ili wasaidie gouvernement kwa ajili ya kufikia maendeleo kabisa ya kufanya biashara na maeneo tofauti, ila wakakutana viongozi wa huko, kuna franka ambazo zilishaka kuliwa za raia. Hiyo ndiyo kesi ambayo alikutana nayo huko. Akaambia population ya kwamba atakuja kabisa kutatua tatizo hiyo na ile route kabisa itakuja kujengwa yote ili wakaaji wafikiwe na maendeleo, biashara kabisa na maeneo tofauti ziendelee. Tuingie ndani ya habari zinazosemekana nje ya nchi ya Kongo. Tuingie nje ya nchi ya Kongo. Israeli ndani ya frappe ambayo ilifanya zidi ya Gaza ilikuja kucibler paroisse catholique ya Gaza ambapo watu watatu walipoteza maisha yao na wengine wanne kujeruhiwa. Frappe hii ama kulipuliwa kwa paroisse hii, Benjamin Netanyahu, huyu ni premier ministre wa Israeli na ndiye kiongozi mkubwa wa nchi huko, alikuja kutangaza ya kwamba hiyo ilikuwa tir perdu, hawakukuwa kabisa na nia ya kushambulia paroisse catholique ya Gaza, ila par accident ikakuja kukutana na tir perdu. Akatangaza ya kwamba vraiment wana regretter vipi kabisa hiyo paroisse ilikuja kuguswa na bombe zao, ila akaja kusema ya kwamba vraiment wote hawafurahii na kitendo hicho, watasaidia kwa ajili ya kukuja kabisa kujenga paroisse hiyo ambayo iliguswa na mabombe zao. Tangazo yao ni ya kwamba walikuwa wakishambulia Eneo ya Gaza, wale wa Hamas ambao wanapigana nao, hiyo ndio ilikuwa lengo lao. Par accident ikakamata kabisa paroisse Katolike, wakasema ya kwamba kabisa wanaregretter kuona ya kwamba paroisse ilishambuliwa, ila wanatangaza ya kwamba watasaidia kabisa huko ili paroisse hiyo ikuje kutumika tena, yani ikuje kujengwa tena na iendelee na kazi ya kutumikishwa kama njia kabisa ya kuwafikishia watu upendo wa Mungu. Merci beaucoup. Hizo ndizo habari ambazo nilikuwa nimewaletea asubuhi ya leo. Ni mzee Bauma mwenye mbichi ambaye nitaendelea kuwapa mbichi mbichi kabisa. Naomba kujiabonner. Merci beaucoup.
Kumekuwa na